Unajua kusoma? Na sio kusoma tu, najua kusoma na kuandika. Sasa naomba tuongozane hadi nyumbani kwangu. Kuna kitu nataka uende ukanisomee. Hapana, mama alisema kwamba nyumba yenu nyinyi ni kubwa na ni wachawi wakubwa, mimi siendi. Hakuna mtu mwingine atakayenisaidia kusoma ile barua. Tutaenda kimangumangu.
Sasa Bikachala, yule kijana tayari nishampa barua ya kumsimamisha kazi. Kiufupi ni kwamba Shemtoi nimemsimamisha kazi. Hivyo ulinieleza kuhusu Sam kwamba anaweza kusimamia lile darasa. Wakati ndio huu sasa. Muite Sam, niongee naye, nimuulize maswali kama anaweza kusimamia darasa, afanye kazi.
Ngoja kwanza mkuu, mtu mwenyewe mieyusho yule simuelewi. Yaani imagine mtu unamhangaikia, unamtafutia kazi vibarua, kazi yake iwe pana ili mradi apate mshahara mzuri, lakini bado anakuona fala. Hebu mkaushie kwanza.
Imekuwaje tena? Wakati wewe ndio ulikuja hapa ukanishauri, ukaniambia mkuu, unaonaje ile kazi ya kufundisha darasa la MEMKWA tumpe Sam? Nikakwambia ni wazo zuri, japo yeye sio professional kwenye darasa la MEMKWA, lakini wewe ulimsifia ukasema ni kijana ambaye mchapa kazi, anaweza kufanya ile kazi vizuri. Sasa leo unaniambia tena tumkaushie. Na mkaushia vipi? Kwani kuna shida gani?
Dogo nampambania rafiki yangu, lakini mieyusho kinoma yani, anatongoza wanafunzi wa MEMKWA.
Anatongoza wanafunzi wa MEMKWA? Anatongozaje wakati wanafunzi wote ni wa kiume wale? Yaani inawezekanaje? Hatuna wanafunzi wa kike Bikachala.
Nishachanganikiwa hivyo. Eti nimesema anatongoza wanafunzi wa MEMKWA na mimi kichwa changu kimevuta. Sikiliza mkuu, issue ni kwamba yule kijana bado mimi siko sawa naye. Nilikuwa najaribu kumconvince ili mradi tu aingie kwenye mtego wangu ili nimpe hiyo kazi ya kufundisha wanafunzi wa MEMKWA, lakini inaonekana kuna misunderstanding mimi na yeye. Kwa hiyo bado hatujaelewana. Tukielewana nitamleta kwako.
Muda sasa Bikachala, time. Na kama unavyojua lile darasa saizi yuko Ngunga. Ngunga yani ni mlegevu kama unavyomjua yule, hawezi kufundisha ile darasa wanafunzi wakaelewa, kwa sababu muda wote nalegea nalegea, anapenda nyimbo tu basi. Sasa wanafunzi na nyimbo watajuaje kusoma? Lazima kuwepo na mwalimu ambaye yuko serious na anaweza kuwafundisha wanafunzi wakajua kusoma. Kwa hiyo fanya haraka, ongea na Sam, umuite hapa ofisini kwangu nije niongee naye pia.
Ni sawa mkuu, nitaongea naye. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, japo competition ni kubwa.
Competition ni kubwa? Competition gani tena Bikachala? Mbona sikuelewi?
Bwana potezea, nitaongea naye. Nikishindwa nitamwambia aje ofisini kwako ongea naye mwenyewe. Alafu wewe nawe kumbe unaufichaga uhensamu wako. Leo umenisogelea karibu ndo naona kumbe wewe ni bonge la HB.
Wimbo huu wanchosha, lakini nitapambana nao hadi niumalize. Mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda wimbo na vigelegele.
Wenzenu sisi mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda wimbo na vigelegele.
Mwalimu wetu hapendi kelele. Ehe, anapenda wimbo na vigelegele. Safi kabisa. Memkwa wu.
Wuu.
Memkwa rrr. Memkwa warara.
Warara.
Nalegea silegei.
Walegea.
Nalegea silegei.
Walegea.
Leo silegei, nachoka. Mwalimu, sasa mwenzetu leo usichoke wala kulegea. Tunaomba tusome bwana, tufundishe. Hatujasoma muda mrefu kwa sababu ya mwenzetu kila ukija darasani ni kuimba kulegea, kuimba kulegea. Sasa sisi tutasoma lini? Leo tusome mjomba. Kama kuimba tutaimba baadaye au nyumbani. We bwana, mie mwalimu wa michezo sifundishi leo. Leo ni michezo tu ya kuimba na kurukaruka na kulegea. Milegezo mtupu. Kusoma nyumbani sijui twaelewana.
Ndio.
Mwalimu wa MEMKWA mbwi.
Mbwi.
Nalegea silegei.
Walegea.
Nachoka sichoki.
Wachoka.
Leo nalegea lege lege.
Aise Kitundu, tutatoboa kweli hapa. Nimekaleta haka baba, katatusaidia kusoma hii barua.
Kanaweza kusoma aka Karunde?
Nimemuuliza akasema anajua.
We kijana, wewe hebu usiogope basi, gangamara hapa uko sehemu salama. Hatutakufanya kitu kibaya chochote kile. Ila tu uwe na ushirikiano. Ukimaliza zoezi letu tutakuachia uende nyumbani kwenu. Kwanza wewe mwanani? Wewe mtoto wa nani?
Mimi babangu Selemani.
Babako Selemani? Selemani yupi? Huyu Selemani Dibuzi.
Ndiyo.
Aha. Vitoto vya Selemani ni visomi kisawasawa. Visomi kweli kweli. Sasa Karunde, mwanangu, una uhakika kweli kwamba aka kanajua kusoma na kuandika?
Baba, hadi mimi namchukua namleta huku kilingeni, maana yake ni kwamba nimemuuliza akaniambia yeye mwenyewe anajua kusoma, na sio kusoma tu, kasema anajua kusoma na kuandika. Ndio maana nimemleta huku ndani. Eti we kijana, si unajua kusoma? Najua kusoma na kuandika. A, E, I, O, U.
Sasa mwanangu Karunde, mbona hizi anazosema huyu ni kisomo cha awali kabisa. Hata kama mimi ni mbumbumbu lakini najua hizo A, E, I, O, U ni kisomo cha awali kabisa, hawezi kusoma barua. Nilijua tu hawezi kusoma huyu, atatupotezea muda bure tu hapa.
Baba, aka kanajua bwana kusoma, kanajua vizuri kabisa, kwa sababu mi najua vile vidogo kabisa vya chekechea awali au darasa la kwanza na la pili ndio mara nyingi huwa havijuaji kusoma. Aka ni kakubwa kanajua.
Eti weka bwanga wasoma deke ngahi? Ile wiki nguu. Na kuuliza unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma darasa la 4. Umeona sasa, darasa la 4. Darasa la 4 asijue kusoma jamani, mkubwa huyo, mpe barua asome.
Eti we dogo, unaweza kusoma barua? Achana na hizo A, E, I, O, U hizo. Hata mimi hizo najua kusoma, japo kuandika siwezi, lakini hizo najua kusoma A, E, I, O, U, kila mtu anajua. Unaweza kusoma barua iliyoandikwa? Kama unaweza kusoma barua tukupatie. Unaweza kusoma barua wewe?
Lakini sisi kule shule tunasoma vitabu vya hadithi na vitabu vya sayansi, vitabu vya barua hatusomi.
Sasa leo mwenzangu utaisoma barua ya kitabu. Hutaki unataka. Hata kama tangu ile kwa waye kusoma ndilo waisoma. Leo utaisoma namba. Karunde, nenda kalete barua aje asome.
Tawile. Tazameni jamani, tazameni jamani, maajabu ya dunia. Mjengo wote huu mtu anamzawadia mganga wa kienyeji yule tumbo tumbo kibinu. Mjengo huu wa thamani milioni 100 unamzawadia mganga wa kienyeji kweli? Unakosha kutuzawadia sisi madiplomasia, watu wenye elimu zao tunaofundisha elimu ya MEMKWA, unakuja kumpa mganga wa kienyeji mjengo mkubwa kama huu. Sasa kakutana na wajanja wa mjengo ni wa kwangu, sasa na umiliki mimi. Tazameni mjumba wa kifahari huo. Nyumba ina 4 bedrooms, ina 2 sitting room ya chini na ya juu. Jumba la kifahari kabisa, anakabidhiwa mganga wa kienyeji mchafu mkubwa kama yule, mtu wa shambani, mjomba Nchumali, tumbo tumbo. Ah, haiwezekani. Sasa kwa taarifa yao, amekutana na kijana wa mjini ninayejua mahesabu, nyumba nimempokonya, nimechukua urithi na dokumenti zote ninayo, full document ninazo mimi, hakuna mtu wa kunisumbua. Katika vitu ambavyo sitatamani vinitoke kwenye mikono yangu, hii nyumba, yani hii nyumba itanifanya mimi nikasome sheria Uturuki. Haitoki. Uzuri wake full document ninayo. It is full document. Full documentation. Sasa afande, nyie mmenipigia simu vizuri kabisa, mmeniambia kwamba mtuhumiwa wako tumemwachia ametoka. Mimi sasa ndo nimekuja nichukue pesa yangu, mnaniambia sijui hajalipa hata senti 5. Mimi namdai pesa yule, kwa nini mmwachie? Eti wewe afande Dani, kwa nini mnamwachia mtuhumiwa wakati mnajua kabisa anadaiwa pesa za watu? Namdai 50,000 yule hajalipa.
Mama, ukiniuliza mimi ni kama unanionea tu, kwa sababu majibu ya maswali yako yote hayo anayo afande Kwicho. Ongea na Kwicho.
We afande Kwicho, naomba unipatie pesa yangu niondoke. Kama umemwachia mtuhumiwa, maana yake ni kwamba deni lake unalipa wewe. Nipatie pesa yangu niondoke. Toba, yani hapa sina hata kumbukumbu, sikumbuki chochote kile, sina kumbukumbu hata moja. Kwani afande Dani, yule bwana nimemtoaje selo?
Uliniambia ni mpwa wako, mjomba wako kabisa, toka ntoke, na ukanambia kwamba huko tayari kumuona mjomba wako anabaki selo, lazima umtoe, tena unamtoa bure kabisa bila senti 5.
Mimi nataka pesa yangu. Astaghfirullahi lazim, wameniroga wale mabwana, waniroga. Si kweli, yule si mpwa wangu, sina undugu wowote na Shemtoi, namtoa bure kabisa bila senti 5. Waniroga wale mabwana, waniroga. Wewe unaleta utani wewe, uko serious na kazi yako. Yaani askari mzima unalogwa, unamtoa mtuhumiwa bure anayedaiwa pesa za watu. Sasa mimi nipe posho yangu niondoke, nilipe pesa yangu niondoke.
Usinitolee macho mimi kwa sababu uliniita mjinga, mashavu, sina akili timamu, mwehu. Sasa mimi usinitolee macho mjomba, lipa pesa za watu. Soma hiyo kijana.
Sawa, nasoma. Mimi Ferdinand Cheo na kushukuru sana mjomba Mchumali kwa kunipa tiba bora ya kiganga, na shukurani zangu zinaambatana na zawadi ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100.
Umeona sasa baba? Ha! Kibailwa. Karunde tumeibiwa.